Misukosuko unakutana nayo, wewe utafanyaje? Utaibeba. Yaani kama wewe ndio kama vitu tunaona Yesu Kristo kwamba alisulubiwa msalabani akafanywaje, kwamba yeye mwanzo mwisho ndio ishara ya msalaba, kwamba nitaubeba, kwamba nitabeba matatizo yako yote. Kwa upande wangu mimi imenigusa sana ile nyimbo. Hata nilikuwa nikijaribu hata kusnap sometimes na posti, ni posta leo nadhani Harmonize alireply ile nyimbo, akaireply ile posti. Mimi sio msemaji wa Konde Gang, wala mimi sio msemaji wa The PAULA. So far mimi nitazungumzia tu kama navyo mimi nafanya nao kama kazi kama familia. Kwa hayo mimi siwezi kujua.
Ni kipindi kirefu kidogo kupitia maiki hizi hizi za Kaskazinimix TV uliweza kusema kwamba HARMONIZE atamuoa nani? Kajala. Lakini ni muda mrefu hadi sasa hicho kitu hakijatimia. Unalizungumziaje ile hapo?
Unajua mzee, swala la kuoa, unajua watu kila siku wanaoa. Ukiishi na mwanamke tayari umeshaoa, umeshaishi naye, uko naye labda ndani zaidi ya miezi 6 mwaka. Kinachosubiriwa tu labda watu ni kuwadhihirishia tu watu. Unajua kuna ni tuseme kama kuwadhihirishia tu watu kwamba bana mimi nimeoa na yale makaratasi, ila wewe ukiishi na mwanamke zaidi ya miezi 3 4 tayari umeshaoa, kwa sababu mnashinda wote, mnaamka wote. Kwa hiyo tayari ni mke wake ameshamuoa. Kwa hiyo bado tu vile vitu labda kwa sheria za dini na nini na sheria za Tanzania kwamba mtu anatakiwa asaini makaratasi kwa sababu ndoa ni mkataba. Hata sisi wenyewe tunafanya kazi na watu, hatujapeana mikataba, lakini tayari tufanya kazi. Mtu anasema uko kazini, anasema niko kazini, so okay. So ni ndo like kama ndoa hivyo kwamba yule ni mke wake tayari, wanaishi wote, wanaamka wote. So bado tu kuverify vitu ni kama vile yani verification ndo bado kwamba vile makaratasi tu ya ila kwa maisha halisia kwamba tunaishi ndani wote kama mke na mume. Ni sawa. Na wanaishi hayo maisha.
Wewe kama wewe unaona ni sahihi kwa msanii au wasanii kuposti mahusiano yao mara kwa mara kwenye mitandao ya kijamii?
Of course yule ni baby mama wake pia naye ni famous na yeye pia ni famous. Ni vizuri kuexpose, yaani unajua bana watu wajifunze kupitia watu kwamba anaposti mke anampenda, kwamba tuseme kwamba yuko naye, yani yeye ndo yeye kwamba yuko na mwanamke wake. Kwa hiyo hata mtu akiona kwamba fulani yuko na mtu fulani, ndio maana anamposti, anampenda, kwamba jamii ijue kwamba HARMONIZE na Kajala ni couple moja. Umeona mzee wangu? Kwa hiyo ni halali yake kwa sababu ni mwanamke wake. Kwa hiyo kumposti, kumpromote ni mwanamke wake. So ana kila namna ya kufanya kwa sababu tayari wao washakuwa mwili mmoja, ingawa bado labda makaratasi yale, maisha mengine yanaendelea.
Siku kadhaa nyuma zilizopita, PAULA aliweza kufungua duka lake, liliweza kufunguliwa. Lakini kumekuwa na maneno mengi sana kutoka kwa watu wakisema kwamba HARMONIZE ndio amehusika, HARMONIZE ndio ameinvest pale. Wewe unalizungumziaje hili swala?
Mimi naomba kusema kitu kimoja. Mimi sio msemaji wa Konde Gang, wala mimi sio msemaji wa The PAULA. So far mimi nitazungumzia tu kama navyo mimi nafanya nao kama kazi kama familia. Kwa hayo mimi siwezi kujua kama katoa hela HARMONIZE, katoa hela sio nani. Mimi sio msemaji. Kuna msemaji wa familia ambao anaweza akasemea akazungumzia hayo. Kwa mimi naomba tu nisihusike sana kuyazungumzia hayo.
PAULA siku za hivi karibuni amekuwa akimposti sana HARMONIZE, unaona? Lakini mashabiki wa PAULA wamekuwa wakija juu wakisema kwamba PAULA anafanya hivyo ni kwa sababu Rayvanny ameonyesha kurudiana na mpenzi wake au mzazi mwenzake ambaye ni Faima.
Mimi cha kusema The PAULA anajua bana, mtu anaweza kufanya kitu kwa sababu sio kwa sababu ya unajua sio mtu anakushawishi upende kitu, lakini kitu kizuri mtu anafanya. The PAULA mwenyewe anaona mbona kama Konde hii nyimbo ameua kabisa, ni kama HARMONIZE nyimbo kaimba vizuri yani. So sometimes na yeye inamgusa, ina ujumbe, sasa inabidi tu afanye vile. Unajua sometimes unaweza kuwa unamchukia mtu hapo kwa sababu ya moment zilizotokea huko nyuma, lakini pia akaendelea kufanya vizuri, kwamba haimaanishi hiyo kama wewe ukishakuwa wewe sio labda humpendi HARMONIZE huwezi kusikiza nyimbo zake. Sometimes nyimbo ni nyimbo tu utasikiliza. Au humpendi Diamond usisikize nyimbo zake, unaweza kumsikiliza nyimbo zake. Ni kwa sababu kama kitu ni kizuri, mtu kufanya kitu kizuri mzee, lazima usikilize. Kwa hiyo nadhani pia mwenyewe kile kitu jamaa nyimbo kama Deka.
Ina ujumbe. Unaona? Kwa hiyo mtu akikaa akisikiliza kwamba mwanamke atakuwa afanywe hivi, afanywe hivi. Kwa sometimes naye ina vibe, inampa vibe, anapost nyimbo anasema una, yaani panapo Tanzania tuache tu unafiki. Hapa panapotakiwa mtu kusifiwa tumsifie. Panapotakiwa mtu kumkosoa tumkosoe, ile tusilete mambo ya yaani chuki binafsi, tukaache kusapoti kazi ya mtu. Chuki binafsi kama ni chuki binafsi, lakini kama kazi anafanya vizuri mtu unamsupport. Mambo ya chuki binafsi yataendelea huko nyuma pazia, si ambayo tujui, ila kitu kizuri kinaonekana una support. Yeah, ndio hivyo.
Nikakuwekea Rayvanny, nikakuwekea Diamond Platnumz, nikakuwekea HARMONIZE. Yupi ni bora zaidi kwako?
Mimi siwezi kusema yupi sio bora, yupi bora. Mimi ninachokiamini kazi nzuri. Unaona? Kwa hiyo tukiwashindanisha watu nani bora, tutasema huyu bora. Hapana, wote ni wasanii wazuri, wanafanya vizuri. Mimi naomba niweke kwa heshima na sio kusema kwamba eti yupi bora. Kwa yani tunaweza kuzungumzia eti huyu kwamba huyu ni bora huyu sio bora, hapana. Wale wote wametoka ni wasanii, walikuwa wasanii wa Diamond. Kwa hiyo tunaweza kusema wote ni bora kwa sababu wote wanafanya vizuri. Unaona? Hakuna bora. Mimi kwangu mimi naweza nikasema wote wanafanya muziki vizuri kwa sababu pia ametoka sehemu ambayo inafanya vizuri na wao pia wanafanya vizuri.
HARMONIZE tarehe 24 mwezi huu hapa wa 9 ametangaza atakuwa na show UK. Wewe kama mdau mkubwa wa muziki wa Bongo Flava, shabiki wa HARMONIZE huko UK watarajie nini?
Mimi naamini watajie show nzuri. Jamaa anaimba sana, anaandika sana. Kwa hiyo naamini atawasherehesha vizuri. Kwa hiyo naamini jamaa amejipanga kwa ajili ya show. So wasubiri show, wataona kitaenda kutokea, kitu gani happen pale. Hicho ndio cha kufanya, cha kuambia mashabiki wa UK kwamba jamaa wajipange vizuri, watapatiwa show nzuri na wataenjoy na pesa zao zitaenda harari kabisa. Hawatapoteza chochote.
HARMONIZE kaachia kazi mbili. Kuna Ameloa pamoja na Nitaubeba. Kati ya hizo ngoma mbili, ni ipi ambayo ni bora zaidi kwako umeikubali kwamba hey, kweli Konde Boy mjeshi kafanya kitu?
Mimi nyimbo, mimi sio mnafiki. Nyimbo ambayo nimeikubali sana ni nyimbo Nitaubeba, kwa sababu inazungumzia pia maisha. Umenielewa vizuri? Ameloa ni ngoma kali, inaweza kuwa ngoma ya kuburudisha, lakini kuna nyimbo pia ya kuelimisha. Ile nyimbo Nitaubeba ni nyimbo ambayo ina ujumbe sana. Ukifikiria, yaani sikiliza ujumbe kwamba nitaubeba, kwamba si mtu ukimpenda mtu utabeba matatizo yake yote, misukosuko unakutana nayo, wewe utafanyaje? Utaibeba. Yaani kama wewe ndio kama vile tulivyoona Yesu Kristo kwamba alisulubiwa msalabani akafanywaje, kwamba yeye mwanzo mwisho ndio ishara ya msalaba kwamba nitaubeba, kwamba nitabeba matatizo yako yote. Kwa upande wangu mimi imenigusa sana ile nyimbo. Hata nilikuwa nikijaribu hata kusnap sometimes na posti, ni posta leo nadhani HARMONIZE alireply ile nyimbo, akaireply ile posti. Kwa hiyo ni nyimbo ina tija, inazungumzia maisha ya mtu kwamba bana, ukishakuwa na mtu umeamua kuwa naye, lolote litakalotokea wewe upo tayari kwa ajili yake. Kwamba ukiangalia hata kama kwamba mtu labda imetokea kapata matatizo yule mtu, upo tayari wewe kuyabeba matatizo yake kuliko yeye afanyaje angamie. Kwa hiyo mimi naona kwangu ile nyimbo the best song. Kwa hiyo nimependa mimi ile nyimbo, imenigusa mimi mwenyewe sana na nimeisikiliza sana zaidi hata mara 30. Kwangu ni nyimbo nzuri. Ameloa pia nyimbo kali, ni nyimbo ya kuburudisha, ni club dancing, ile nyimbo kali zote nzuri. Ila mimi kwangu Nitaubeba ni nyimbo ambayo imenigusa. Lakini pia toki inarekodiwa nilikuwa na rekodi jamaa naona hivi naandika hivi, kiukweli ni nyimbo nzuri sana. Mimi nimeikubali, nitaubeba. Mimi neno moja kwa HARMONIZE, aendelee kufanya muziki wake vizuri, apambane tu, wasaidie vijana ambao pia wanahitaji kusaidiwa panapohitaji msaada. Hicho ndio cha kumshauri. Aendelee, asichoke kuandika nyimbo nzuri, asichoke kuwapa mashabiki nyimbo, kuandikia nyimbo kali. So asiangalie huyu anasema nini, yeye angalie mambo yake yanaenda na kuwaburudisha Watanzania na kuwapa muziki mzuri.
Hicho mimi ndo cha kumshauri. Yeah.
Tuhamie kidogo upande mwingine, tuhamie kwa Bernard Morrison. Lakini kuna zile staili waga mashabiki wengi sana wanakuja, Bernard Morrison vipi vipi, inakuaje, staili vipi? Idea ya kunyoa ni yeye anakuambia ninyoe hivi au ni wewe mwenyewe unamuoa tupige hivi Bernard Morrison itakuwa poa zaidi?
Morrison naenda kumnyoa na ana picha zake kwa mimi nataka ninyoe hivi. Sawa, tuweze kushauriana tufanye hivi. Tunaona ambayo itakuwa iko vizuri basi tunafanya kitu ambacho inaweza kuwa better. Ila anaonyesha picha zake maana za zamani kule sometime kule kwa wewe wamnyoa nataka ninyoe hivi sasa hivi nataka niboe. Kama juzi mimi naenda kumnyoa alikuwa ananyoa kidogo akasema hapana. Sasa hivi sinyoi kidogo, tutachonga ndevu tunanyoa hivi tunanyoa hivi. Hivyo yani. Kwa hiyo tunakaa tunashirikiana tu hivyo. Na mimi hii haitakaa vizuri na mshauri.
Msukuma, wewe ni Simba au Yanga?
Mimi ni Tanzania. Umesikia? Mimi bana nashabikia timu sina, mimi nashabikia sina Simba wala Yanga, ila mimi napenda timu yote itafanya vizuri, mimi nashabikia. Mimi ni Tanzania, ndio maana jezi ya Tanzania umeiona. Kwa hiyo mimi sina cha Usimba wala Yanga. Anayefanya vizuri mimi, kwa sababu si ni nchi moja ndio, yani kuna upinzani wa ndani kwa ndani, ila anayefanya vizuri mimi ninampa, haijalishi ni Simba ni Yanga. Na ndio maana mimi sibagui kufanya kazi na mtu yote, haijalishi wewe ni Simba wewe ni Yanga. Mimi sina timu, timu yangu ni Tanzania basi.
Bernard Morrison siku kadhaa zilizopita hapo nyuma alikuwa kwa wekundu wa Msimbazi Simba, lakini sasa hivi kahamia Young Africans. Wewe unaizungumziaje swala ulipopokea taarifa za Morrison kwamba amehamia Young Africans, ulijisikiaje?
Bro, mimi ninachokiamini kimaisha, all in all, maisha lazima yaendelee. Unapoona sehemu kuna maslahi na sehemu maslahi yako nasuasua, ni bora ufanye maisha yako yaende. Ni kama Bwana Manara alikaa akatafakari, Simba maisha yangu mimi kama nasuasua, lakini toka moyoni labda naipenda Simba, lakini nakuwa angalia pia mapenzi yako pia na familia yako. Kwa unaweza ukatuna mapenzi afu kafa njaa, huo ni uongo. Kwa hiyo naye aliona huku unaona kama hakusomeki, akaona Yanga kuna fursa, akaenda kuchezea Yanga. So ni jambo zuri. Yaani mtu kutoka sehemu nyingine kwenda sehemu nyingine hakuna shida panapokuwa kuna maslahi zaidi au kuna amani yake. Kama mimi nikitoka Simba nikienda Yanga nitakuwa nina amani, nikitoka Simba nikienda Mtibwa nitakuwa nina amani. As long as yeye ameridhia na malipo anaolipwa na amani ya moyo wake, familia yake inaishi vizuri, hakuna haja kuanza mimi sioni kama kuna tatizo mtu kutoka sehemu nyingine kwenda sehemu nyingine. All in all, maisha lazima yaendelee. Ndio maana mara kwanza Musa alikuwa Yanga, akaenda Simba, karudi tena Yanga. Kwa hiyo haya maisha bana ndio maisha ya mpira. Utasikia yuko Everton, yuko Chelsea. Ndio yani ndio hivyo. Tena anarudi Chelsea, tena Lukaku kule pale alicheza Chelsea akaondoka, akarudi tena Chelsea. Kwa hiyo ndio hivyo of course.
Toka ukutane na Bernard Morrison. Bernard Morrison amekuwa ni moja kati ya mastaa wa soka ambao ni watukutu sana. Unaona? Toka ujuane na Bernard Morrison, je, bado yani unapokutana naye bado anakuwa mtundu mtundu, yani tukutu tukutu ule, au ni kwenye soka tu ndo anakuwa mtundu zaidi, akikutana na watu anakuwa mpole, anakuwa humble?
Mimi naweza kusema Morrison ni unajua kuna sijui ni mzungumziaji huyu jamaa. Ana maisha, kuna maisha uwanjani na kuna maisha ya nyumbani na bwana anavyoishi. Mimi toka kukutana na Morrison sikutana na vituko vya ajabu. Ni mtu mmoja smart sana, Mnyamwezi yani ambaye yuko serious na maisha yako tu fresh. Wanaga hata vituko yani ni fresh yani. Sema labda tu ndio icon yake anawazinguaga tu huko mtaa ndio yani tuseme ndio symbol yake. Ila maisha yake ya kawaida ni mtu wa kawaida fresh, ana nidhamu, anajitambua. Ndivyo alivyo.
Muona Marioo ameachia chupa lake DX video, bila shaka umeitazama.
Marioo bana ni kijana ambaye anafanya vizuri sana sana. Na hana matabaka. Ni mtu ambaye yani kiukweli katika vijana wanaochipukia kimuziki ni mtu ambaye anafanya vizuri sana. Na yani unajua bana, tunataka Tanzania tuwe na wasanii wengi wanaofanya vizuri. Tusiwe na matabaka maana si timu nini, timu nini. Hii inakuwa haifai. Tunaona wenzetu Nigeria, kuna kina Burna Boy, kuna wasanii zaidi hata 100 na wote ni mastaa, wanafanya vizuri wote na wanashirikiana. Ndio maana wao wanafika mbali. Kwa Marioo anafanya vizuri na mimi namsihi pia aendelee tu kupambania anachokiamini yeye, asimwangalie mtu kwamba anasemaje. Kama anahisi kufanya ngoma na mtu yoyote, anahisi kwamba atamfikisha sehemu fulani, afanye. Kwa Hicho ndicho ninachoweza kumzungumzia Marioo. Kwa hiyo ni msanii anakuja vizuri na pia anaitangaza Tanzania vizuri. Hicho ndo cha muhimu.
Kwenye video ya DX Marioo ameonekana kichwani akiwa na style tofauti nini, amewaka kinoma. Vipi, umehusika?
Nilikuwa niko nilicheck lakini nilikuwa niko busy. So kuna watu wengine pia ambao wanafanya vizuri pia. So mimi naona pia vema, naweza kama niko busy mimi, wanaweza kama mtu anaweza anamcheki mtu, mimi naona ni vizuri kwamba hata sisi pia wigo tuendelee kuwa wengi ili kusudi tuendelee kuinua industry iwe kubwa. Unaona ndugu yangu, kwa ndo hivyo.
Video ya DX unaipa asilimia ngapi wewe kama wewe?
Video ni nzuri bana kiukweli. Mimi sina cha kusema, yani iko vizuri.
Tumeona jana Marioo kafanya jambo lake liwe kubwa sana pale Kidimbwi, unaona eh? Vipi ulihudhuria?
Jana mimi sikuhudhuria, maana nilikuwa na kazi sana, so nimechoka. Unaona? Lakini pia nilialikwa ningefika, ila mambo yangu yakawa mengi na vitu ambavyo viko nje ya uwezo wangu sikuweza kufika. Lakini nimeona kwenye TV amefanya vizuri sana sana sana. Yaani itakuwa Tanzania tufanye vitu, kitu kichukuliwe kwa ukubwa na support, hicho ndo cha muhimu mimi ninachoweza kusema.
Marioo kama Marioo unamzungumziaje?
Marioo ni msanii mmoja anayekuja vizuri sana, anafanya vizuri sana katika muziki na anajitahidi. So ni msanii ambaye yani hana utimu. Hiyo ni kitu nzuri sana, itamfikisha sehemu mbali na nyimbo zake zitafika mbali, kwa sababu pia anafanya na watu tofauti tofauti. Kwa hiyo Marioo ni msanii ambaye bana, yani sijui ni mzungumzaji, ni msanii mmoja ambaye yuko peace sana. So naomba tu niishie hapo, yani kiukweli mimi ninapomjua ni mtu ambaye yani anapambana sana, anapambania career ya muziki wake, anafanya vizuri kiukweli, sifa zake ziende kwake, jamaa anajitahidi na aendelee kuhamasisha vijana wenzake pia wengine waweze kufika, wanaotamani kufanya muziki pia aendelee kuwa nani, wanasema kwamba aendelee kuwa inspire kwamba anachokifanya asiache kufanya, kitaokoa familia nyingi za kimaskini na tukajikomboa sisi na wengine kupitia huu muziki ambao watu wana udharau, wanaona ni uhuni. Hicho ndicho cha kuweza kusema kumzungumzia Marioo. Mimi sitegemei msanii kama Marioo saizi aende akasainiwe na lebo. Ameshakuwa pia ni msanii mkubwa. Na lebo haimaanishi ukiwa kwenye lebo ndio unaweza kuwa msanii mkubwa. Kuna wasanii wapo kwenye lebo lakini bado hata Marioo wenyewe hawamfikii. Wamesainiwa lebo za hapa sana huko wengine la Rockstar, WCB, kama ni wapi Konde Gang hivyo. Na ni wasanii ambao pia hawajaweza kufikia uwezo wa Marioo. Kwa mimi ninachokiamini kwamba Marioo level aliyofika, kuna level unajua ukishafika hutakiwi kumilikiwa na mtu, ndio uweze kujimiliki wewe na kuwasaidia vijana wengine watoe kimziki nao wawe wakubwa kama wewe. Unaona? Kwa hiyo ndio maana hata tuliona kwamba kuna wasanii walikuwa lebo fulani, walipoona kwamba hata wao wanaweza wakafanya, wakawasaidia, wakainua wengine, wakafanyaje, wakatoka kwenye zile lebo. Kwa hiyo kwa Marioo mimi siwezi kumshauri aende kwenye lebo yoyote, kwa sababu pia ashakuwa msanii mkubwa. Hakuna asiyemjua Marioo Tanzania, asiyemjua Marioo Kenya, sijui Uganda, ameshakuwa msanii mkubwa. Itakuwa tena ni aibu akasainiwe na lebo. Wakati mwenyewe anaweza akaanzisha hata lebo yake hiyo Marioo ikafanyaje, ikasaini wasanii wengine. Yaani tusirundikane sehemu moja tu kwamba tunahitaji kupanua wigo na kukuza wigo wa Tanzania. Kwamba Marioo naye akisaini hata akatengeneza lebo yake, akasaidia hata vijana wawili na wale watakuwa pia nao watasaidia hata vijana watatu, tukawa tumejikomboa kupitia muziki. Mimi naitwa Msukuma Cutting TZ, napatikana Mwenge mpakani hapa. Ukitaka huduma zote za kupendeza, Instagram page yetu pale, utaingia Instagram utaangalia Msukuma Cutting TZ underscore TZ. Maelekezo yako pale, maelekezo yakifuatwa unakuja ofisini unapendeza. Hala.